ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuhudhuria katika kikao hiki cha kheri. Vikao vya kheri huwa havipendwi na nafsi, vikao vya kheri huwa havipendwi na shaitani. Hivyo Muislamu anapopambana na nafsi yake akaishinda, lakini pia akapambana na shaitani akamshinda, akaja akakaa katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hiyo Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani leo Waislamu unaweza kuwakuta wanahudhuria katika vikao ambavyo havina kheri wala havina thawabu, na wakati mwingine yawezekana vikawa pia anapata madhambi, lakini mtu yuko tayari kuhudhuria. Na kwenye vikao kama hivyo watu wanajazana, na wakati mwingine kuna na hata kiingilio vile vile. Lakini kwenye vikao vya kheri kama hivi hakuna aliyesimama pale mlangoni anatoza watu, kila anayeingia anatakiwa kutoa kiasi fulani. Muislamu ameingia mwenyewe, amekuja mwenyewe na hakuna kiingilio. Kwa hakika hii ni kheri watu kukaa katika vikao kama hivi, na Waislamu tunatakiwa tujifunze kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Ahiba, mada yangu ya leo kama ilivyosemwa na kiongozi wetu anayeongoza shughuli hiyo hii kwa leo, tutazungumzia hukumu ya kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba, Uislamu unamhukumu vipi huyu mtu? Na hili limeandaliwa rasmi na mashehe kutokana na kikundi ambacho kinajinasibisha na Uislamu, kinawatukana na kuwadhalilisha na kuwalaani na kuwashtumu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao wameona kwamba matusi kwao ni ibada, matusi kwao ni jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotukana kwa tusi hilo anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kabla hatujaangalia hukumu au hatujasoma maneno ya maulama wetu kuhusiana na hukumu ya kuwatukana na kuwadhalilisha na kuwalaani maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, swala la matusi na kulaani na kushtumu, jambo hili halihitaji elimu kubwa. Jambo hili halihitaji mtu kwenda kukaa darasani na kusoma.
Leo ukimtukana tu mtu wa kawaida asiyokuwa na dini, asiyekuwa na elimu, ataona umemkosea adabu na yawezekana akakuburuza mahakamani kwa sababu tu umemtukana. Kwa hiyo jamii inaelewa hivyo kwamba matusi ni kitu kibaya, kutukana ni jambo baya, kutukana ni dhambi. Watu wanaelewa hivyo. Sasa sikwambii itakapofikia mahala mtu anawatukana wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anawalaani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba ambao mara nyingi huwa wanakusudiwa na hawa watukana maswahaba ni khalifa wa kwanza wa Waislamu Abu Bakar radhiyallahu anhu, kisha Umar, kisha Uthman, kisha wake zake wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha na Hafsa. Hawa huwa wanalaaniwa na kutukanwa na kudhalilishwa sana. Kwa sababu hiyo ndio maana mashekhe wakaona kuna umuhimu wa kuandaa nadwa kama hizi, kuandaa mihadhara kama hii kwa ajili ya kuwatetea na kuwanusuru masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa watukana masahaba, kwa bahati mbaya sana kuna watu ambao wanawatetea, kuna watu ambao wanatumia nguvu kubwa kuwatetea. Yaani mtu yuko tayari kuitisha waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kuwatetea watukana maswahaba, lakini hayuko tayari kuitisha waandishi wa habari kwa ajili ya kuwatetea maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yuko tayari kuwaitisha waandishi wa habari kwa ajili ya kuwatetea hao ambao wanatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibba, kabla an natakallama an hukmi sabbi al-ali was-sahabati radiyallahu anhum, alaina an natadhakkara bi anna dinana lam yaj'al lana sabba 'adatan wa manhajan nasiru alayhi. Kabla hatujaangalia hukumu ya wale ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaowatukana watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni juu yetu tukumbuke ya kwamba dini yetu haijatujalia sisi, haijatuwekea sisi utaratibu wa kwamba matusi ni jambo la kawaida au matusi ni njia ambayo Waislamu wanatakiwa kuifuata njia hiyo, hata walau kana ma'al a'dai, hata kama Waislamu watakuwa pamoja na maadui, hawatakiwi kuwatukana maadui, hawatakiwi kuwatukana hata wale ambao ni makafiri. Walihadha jaa fi alhadithi qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hiyo basi imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, laisa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahishi wala al-badhi, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahawi mu'mini ni mwenye kutwani, ahawi mu'mini ni mwenye kujeruhi, ahawi mu'mini ni mwenye kutukana, lakini pia ahawi mu'mini ni mwenye kulani, lakini pia ahawi mu'mini ni mwenye kutoa maneno machafu na maneno mabaya. Kwa hiyo kutukana na kulaani na kutoa maneno machafu na maneno mabaya, hii siyo sifa ya mu'min. Unapomuona mtu anatoan, anamtukana mtu, anamsema mtu vibaya, anamlaani mtu na anamzungumza kwa maneno mabaya, huyo mtu bila shaka imani yake itakuwa haiko sawasawa. Lakini mtu ambaye ana imani ya sawasawa atajiweka mbali na sifa hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikataza, ya kwamba mu'mini hatakiwi kuwa na sifa ya kuwa ni mwenye kutukana, lakini pia mu'mini hatakiwi kuwa na sifa ya kulaani, lakini pia mu'mini hatakiwi kuwa na sifa ya kutoa maneno mabaya na maneno machafu.
Falam yakun sabbu wala la'nu shi'aran wa sum'atan yu'rafu almu'minuna biha, haikuwa kutukana matusi, wala pia haikuwa kulani ni nembo na alama na ni jambo ambalo anafahamika Muislamu kwa jambo hilo. Uislamu haujaweka utaratibu kama huo. Walihadha hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam minhu biqawlihi, na kwa sababu hiyo basi ametahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na jambo la kulaani. Mtume anasema la'nu al-mu'mini kaqatlihi, kulaani Muislamu au kumlaani mu'min ni kama vile umemuua. Rawahu al-Imam Ahmad. Kwa hiyo swala la kulani ni swala baya. Tabia ya kulani ni tabia ambayo imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume amekataza mpaka kumlani mnyama. Sikwambii mwanadamu, sikwambii sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulani na kushtumu na kutukana ni jambo baya kabisa. Walihadha kana shar'una yuhadhiru min afati lisani wa sayyi al-akhlaq. Na kwa sababu hiyo basi imekuwa sheria yetu ya Kiislamu ikitahadharisha na maafa ya ulimi na ubaya wa tabia na tabia ya chafu. Uislamu unatahadharisha mambo hayo. Fa idha kana sabbu au shatmu la yanbaghi tijaha man yastahiquhu fa kaifa biman la yastahiquhu, ikiwa kutukana na kulaani na kushtumu ni jambo ambalo halifai kwa mtu ambaye angefaa kulaumiwa, angefaa kulaaniwa, angefaa kutukanwa, lakini haifai. Mfano kafiri, mtu anaweza akaamua kumtukana kafiri kwa sababu ya ukafiri wake. Sasa kama Uislamu unakataza kumtukana kafiri, ni vipi itakuwa inafaa wewe kumtukana Muislamu ambaye hafai kabisa kutukanwa? Bal jaa nususu sarihan wa bikulli wuduhin, bal zimekuja nas dalili za wazi kabisa binnahi an sabbi alihati al-kuffar, zimekuja nususi, zimekuja dalili za kukataza kutukana miungu za makafiri au kuwatukana makafiri, kwa sababu jambo hilo linaweza likapelekea hao makafiri wakamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, wala msiwatukane wale ambao wanaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, fayasubbu Allah adwan bighairi ilmin, kwa sababu ya nyinyi kuwatukana wale ambao wanaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa hiyo ikawa ni sababu ya wao kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadui kabisa pasina kufahamu. Kwa hiyo unapowatukana wale ambao wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawatukana wao au ukawatukania miungu yao, hiyo yawezekana ikawa ni sababu ya kutukana Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao wametutukania miungu wetu na sisi ngoja tumtukane Mungu wao. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza kuwatukana makafiri, kuwatukana wale ambao wanaomba kinyume na Allah subhanahu. Sasa ikiwa tumekatazwa kuwatukana makafiri, tumekatazwa kuwatukana washirikina, ni vipi matusi yanakuwa ni halali na yanafaa tena kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau angetoa sadaka ya dhahabu mfano wa mlima Uhudi, ma balagha mudda ahadihim, asingefikia sadaka ya mmoja wao.
asingefikia sadaka ya kibaba cha mmoja wao, wala nasifahu, wala hatofikia sadaka ya nusu kibaba chake alichokitoa. Muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anawatahadharisha Waislamu, anawakataza Waislamu kwamba wasiwe tayari kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani maswahaba wa Mtume wamefanya kazi kubwa, wameinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiwe tayari kuwatukana maswahaba wa Mtume, kwani miongoni mwa mambo walioyafanya, wamefanya mambo makubwa sana, wamejitolea kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume akasema, lau mmoja wenu angetoa sadaka ya dhahabu mfano wa mlima Uhud, angetoa sadaka ya dhahabu mfano wa mlima Kilimanjaro, asingefikia sadaka ya kibaba cha mmoja wao. Kibaba ni mtu kuchota mikono miwili, hicho ndio kibaba. Asingefikia sadaka ya kiasi hichi sallallahu alaihi wasallam, wala mtoto wa kiganja kimoja asingefikia sadaka ya mmoja wao iliyotolewa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Nawawi akiifasiri hadithi hii, akiisherehesha hadithi hii, anasema wa'lam anna sabba sahabati radiyallahu anhum haramun, fahamu ya kwamba kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo ni haramu. Wa min fawahishi almuharramati, na ni miongoni mwa mambo machafu kabisa yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ya Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, anasema ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sabba ashabi, yeyote atakayewatukana maswahaba zangu, fa alayhi la'natullah, iwe juu yake laana za Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, na laana za malaika ziwe juu yake, wan nasi ajma'in, na laana za watu wote ziwe juu yake. Rawahu Tabarani. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ya kwamba yeyote atakayemtukana na kumlaani na kumshutumu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Allah mlaani mtu huyo. Kwa hiyo yeyote ambaye anawatukana masahaba wa Mtume ana laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote anayewatukana na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana laana za malaika. Yeyote anayewatukana na kuwashutumu na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana laana za watu wote. Na kwa hakika hawa watu wana laana, kwa sababu hata ukiwaangalia mambo wanayoyafanya yaonyesha kabisa kwamba hawa watu wana laana. Na ukitaka kulifahamu hilo, angalia pale inapofika mwezi wa Muharram, mambo ambayo wanayafanya, namna walivyopata laana za Allah subhanahu wa ta'ala, namna wanavyojijeruhi, namna wanavyojichoma kwa visu, namna wanavyojitesa kwa adhabu mbalimbali. Haya yote ni kuonyesha kwamba hawa watu wana laana za Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watu wana laana za malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wana laana za watu wote waliopo katika dunia hii. Ahibba, qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, salamatu qulubihim, ni kusalimika nyoyo zao, wa alsinatihim, na kusalimika ndimi zao, li ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno hayo utayakuta katika Majmuu al-Fatawa ya Sheikhul Islam juzuu ya 3 ukurasa wa 152 mpaka ukurasa wa 156. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah rahimahullah hapa anatufahamisha ya kwamba Miongoni mwa misingi ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni kusalimika nyoyo zao. Yeyote ambaye ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa anatakiwa kuusalimisha moyo wake kuto kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusalimisha ulimi wake kuto kuwalaani na kuwasema vibaya na kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye anawatukana maswahaba wa Mtume, huyo si katika Ahlu Sunna wal Jamaa, huyo atakuwa katika pote lingine, huyo atakuwa katika hilo genge la watukana maswahaba. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, na akasema tena Ibn Taymiyyah rahimahullah, amma man jawaza dhalika ila an za'ama annahu murtaddu ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallama illa nafaran qalilan, na yeyote ambaye atavuka mipaka ikafikia mahala akawa ni mwenye kudai ya kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama waliritadi wengi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, waliritadi wengi kabisa, isipokuwa watu wachache tu. La yablughuna bid'ata ashara nafsan, hawafikii watu 10 na kitu. Tena wengine wanasema hawafiki hata watu watano, kwamba masahaba wote waliritadi wakabakia watu watano au sita, maneno ambayo ni ya uongo kabisa. Wa annahum fasaqu amatahum, na kwamba wote hao walikuwa ni mafasiki, walikuwa ni waovu. Fahadha la raiba aidan fi kufrihi, mtu wa namna hiyo, mwenye kudai hivyo, mwenye kuamini hivyo, mwenye kuzungumza hivyo, hakuna shaka huyu atakuwa amekufuru, ni kafiri huyo. Fa innahu mukadhibun lima nasahu alquran, kwa sababu yeye atakuwa anapinga yale ambayo yametolewa ushahidi na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi ghairi mawdhi'in, si katika sehemu moja. Min ar-ridha, miongoni mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaridhia maswahaba. Katika mihadhara iliyotangulia tumeona kwamba sehemu nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba amewaridhia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo anapatikana mwanadamu wa kawaida anasema kwamba anasema ya kwamba wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliritadi, walikuwa ni mafasiki, walikuwa ni waovu, walirudi katika ukafiri isipokuwa watu wachache. Bila shaka mtu huyu atakuwa anapingana na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapingana na dalili za wazi kwamba dalili nyingi Allah anasema radiyallahu anhum, Allah amesema kwamba amewaridhia, lakini wewe unasema kwamba hao walikuwa ni makafiri. Wathanai alaihim, na Qur'ani pia imewasifu wao. Alafu anakuja mwanadamu wa hivi sasa anasema kwamba hao walikuwa ni watu wabaya. Qala al-Imam Maliki rahimahullah, Imam Malik anasema man shatama ahadan min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam Aba Bakr au Umar au Uthman au Muawiya au Amra ibn al-As, fa in qala kanu ala dalalin, wa tukana mmoja wa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtukana Abu Bakar au akamtukana Umar au akamtukana Uthman au walikufuru, mtu huyu anatakiwa kuuawa kwa sababu si Muislamu, ameshatoka katika Uislamu, anatakiwa awe ni mwenye kuuawa. Wasuila al-Imamu Ahmad rahimahullah, na Imamu Ahmad aliulizwa amman yashtumu Aba Bakr, mtu ambaye anamshutumu na kumtukana na kumlaani Abu Bakar wa Umar na Umar wa Aisha na Aisha. Faqala Imamu Ahmad akasema ma arahu ala alislam, sioni ya kwamba mtu huyu ni Muislamu. Kwa maana mtu huyu atakuwa hana dini, hana Uislamu, Uislamu hauelekezi hivyo. Kwa mkimwona mtu anamtukana Abu Bakar, anamtukana Umar, anamtukana Aisha, anawatukana na masahaba wengine, huyo mtu si Muislamu. Qala Subki, amesema Imam Subki, tahrimu sabbi Siddiqi radiyallahu anhu ma'lumun min ad-din bid-darura bin-naqli al-mutawatir ala husni islamihi wa af'alihi ad-dalati ala imanihi. Imam Subki anasema uharamu wa kumtukana Siddiq, uharamu wa kumtukana Abu Bakari radhiyallahu anhu, uharamu huo ni maalum, unafahamika kabisa katika dini, ni dharura na ni lazima Waislamu walifahamu hili kumtukana Abu Bakari. Kwa hiyo uharamu huo unakuja kwa nukuu ambazo zimepokelewa na watu wengi, ala husni islamihi, kwamba watu wengi wanaelezea kuhusiana na uzuri wa Uislamu wake, uzuri wa dini yake, wa afalihi, na matendo yake mazuri aliyoyafanya katika dini, matendo mazuri ambayo yanafahamisha juu ya imani yake na kwamba alidumu na huo uzuri na alidumu na huo Uislamu mpaka alipochukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumtukana Abu Bakari ni jambo ambalo ni haramu, na hili linafahamika na watu wengi. Kwa hiyo atakayekuja akadai kwamba Abu Bakari anafaa kulaaniwa, anafaa kutukanwa, mtu huyu atakuwa hana dini. Waqala Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, Muhammad ibn Yusuf aliulizwa kutokana na mtu kumtukana Abu Bakar, akasema huyo atakayekuwa anamtukana Abu Bakar fa innahu kafirun, mtu huyo atakuwa ni kafiri, si Muislamu. Qila, akaulizwa fayusalla alayhi, akaulizwa je, itakapofikia mahala huyu ambaye anamtukana Abu Bakari amefariki, amekufa, je, ataswaliwa na Waislamu? Qala la, akasema huyu hatoswaliwa na Waislamu. Wasuila kaifa yusnau bihi wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, huyu mtu atafanywaje na hali ya kuwa na yeye pia anatamka la ilaha illa Allah? Haya ndio maneno yanasemwa na watu mara nyingi kwamba ni vipi mnawakufurisha watu ambao wametamka kalima ya la ilaha illa Allah, mnasema kwamba wao ni makafiri. Tunasema kwamba maulama wamekwisha kuyaeleza hayo, lakini pia mtu anapokuwa ni Muislamu kuna vitu vinaitwa nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Inawezekana ukawa ni Muislamu lakini ukafanya moja ya mambo ambayo yanakutoa, ukabakia unaitwa Juma, ukabakia unaitwa Rajabu, lakini Uislamu hauna. Kwa hiyo na hawa pia wakamuuliza huyu shekhe kwamba atafanywaje huyu mtu na hali ya kuwa ametamka la ilaha illa Allah, tutamfanyaje kama unasema kwamba tusimswalie? Qala, huyu shekhe akasema la tamassuhu biaidikum, msije mkamgusa kwa mikono yenu. Mtu ambaye anamtukana Abu Bakari akifa na hali hiyo, msije mkamsogelea na wala msije mkamshika kwa mikono yenu. Idfa'uhu bilkhashabi hatta tuwaruhu fi hufratihi, msukumeni kwa miti mpaka mumuingize katika shimo lake, mfukieni, wala msije mkamshika kabisa hata na mikono yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu huyu anamtukana na kumlaani sahaba mmoja tu, Abu Bakari radhiallahu anhu. Sikwambii unapowatukana masahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akituelezea uharamu wa kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni haramu na ni jambo ambalo halifai kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema as-sahabatu kulluhum udulun, haifai kuwatukana na kuwashtumu na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu masahaba wote ni waadilifu inda ahli sunnati wal jamaa, kwa ahli sunna wal jamaa, lima athna Allahu alaihim, kutokana na sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia fi kitabihi al-aziz, katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bima nataqat bihi sunnatu an-nabawiyya, na kutokana na yale yaliyotamkwa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam fil madhi lahum, katika kuwasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi jamii akhlaqihim, katika tabia zao zote, wa af'alihim, Na vitendo vyao vyote, wama badhaluhu min al-amwali wal arwahi, na kutokana na yale ambayo wameyatoa miongoni mwa mali. Walitoa mali zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walitoa mali zao kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia watu walikuwa mtu anajitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala baina yadai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanafanya hivyo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghabatan fima inda Allah min athawabi aljazili waljazai aljamil, wakiwa wanatarajia kupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupata thawabu nyingi na kupata malipo yaliyokuwa mazuri. Kwa masahaba wa Mtume wamefanya kazi kubwa. Masahaba wa Mtume wameinusuru na kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kabisa kwa yeyote kuwa na jeuri ya kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Suila Sheikh Ibn Baz an hukmi sabbi sahaba radiyallahu anhum. Sheikh Ibn Baz pia aliulizwa kutokana na hukumu ya kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nini hukumu ya yule anayewatukana masahaba wa Mtume? Sheikh akajibu kwa kusema as-sawabu, hukumu ambayo ni ya sawasawa, annahu kufrun, hakika kuwatukana masahaba ni ukafiri. Man sabbahum ala al-umumi, yeyote atakayewatukana masahaba wa Mtume kwa ujumla, au abghadhahum, au akawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kufrun, kufanya hivyo ni ukafiri. La yubghidhuhum illa kafirun, hakuna atakayewachukia masahaba wa Mtume isipokuwa mtu huyo atakuwa ni kafiri. Fahum hamalatu sharia, kwani wao ndio waliobeba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wao ndio wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibba, lakini pia kuna watu ambao wanawasingizia machafu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kwamba walikuwa ni wazinifu, walikuwa ni wachafu. Na hawa nao pia hukumu yao ni nini? Kwa sababu wake wa Mtume kwanza ni maswahaba, lakini pili wanawake wa Mtume ni mama wa waumini, wa mama wa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba nabii ana haki kwa waumini kuliko nafsi zao. Wa azwajuhu ummahatu, na wake zake ni mama zao. Kwa hiyo wake wa Mtume ni mama zetu. Lakini utashangaa mtu anakwambia yeye ni Muislamu, lakini anawalaani wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo la ajabu sana kama mtu tafikia mahala anamsema vibaya mama yake, anamsema vibaya, anamtukana mama yake. Huyu mtu hata watu watamshangaa kwamba huyu ni mtu wa namna gani, huyu ni mtu ambaye analaana. Man qadhafa ihda ummahati almu'minina fa in kanat Aisha radhiyallahu anha fahuwa kafirun, yeyote atakayewazulia machafu mmoja ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwa atakuwa ni Bi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, basi mtu huyo atakuwa ni kafiri. Yeyote atakayemsingizia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha kwamba alikuwa ni mchafu, kwamba alikuwa na mambo kadha wa kadha, atakayemlani Aisha, atakayemtukana Aisha, atakayemzulia machafu Aisha, huyo ni kafiri kwa maafikiano ya Waislamu wote. Waman qadhafa ghairaha, na atakayemsingizia machafu mke mwingine katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa aidan kafiru ala asahi alaqwal, huyo vile vile atakuwa ni kafiri katika kauli ambayo ni sahihi, naye pia atakuwa ameingia katika ukafiri kwa sababu ya kumzulia machafu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Kumzulia machafu Aisha radhiallahu anha huko ni takdhibu, ni mtu kukadhibisha na kukataa maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani watu walimzulia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Qur'ani ikashuka kumtakasa Bi Aisha kwamba hajayafanya hayo ambayo yanazungumzwa na wanafiki, hajayafanya hayo ambayo yanazungumzwa na Wayahudi, na hao Mayahudi mpaka leo hii wapo. Fakullu man sabbaha bima barra'aha Allahu minhu fahuwa mukadhibun lillahi ta'ala, yeyote ambaye atamtukana Aisha kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha kumtakasa, mtu huyo atakuwa ni mwenye kuikadhibisha Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa ni mwenye kuikadhibisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah anasema ghairu wahidin min alulama, wametaja si mmoja katika maulama, ittifaqan nasi, maafikiano ya watu wote, ala anna man qadhafaha, kwamba yeyote atakayemsingizia machafu Aisha bima baraaha Allah ta'ala, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimtakasa na jambo hilo, na Allah alieleza kwamba hajalifanya jambo hilo na jambo hilo ni uongo, yeyote atakayeliendeleza jambo hilo faqad kafara, huyo mtu atakuwa ni kafiri, li'annahu mukadhibun lilquran, kwa sababu mtu huyo atakuwa anaikadhibisha Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, hili pote hili la watukana masahaba ni pote baya sana. Genge hili ni genge baya ambalo yatakiwa kila Muislamu aweze kupambana na pote hili, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba na kulaani na kushtumu halihitaji elimu kubwa. Kwa elimu uliyokuwa nayo watetee maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hawa watukana maswahaba ikiwa hawana uoga wa kuwatukana maswahaba, watakuwa na uoga wa kukutukana wewe, watakuwa na uoga wa kuwatukana maulama wengine. Juzi kuna mmoja alikuwa anamsikia akieleza na anawaahidi watu wake ya kwamba ataandaa darsa maalumu kwa ajili ya kumwelezea Imamu Bukhari. Akiwa anaendelea kumwelezea Imamu Bukhari na kuwafafanulia watu, ataendelea kumlaani na kumlaani na kumlaani maulama wetu ambao wamefanya kazi kubwa ya dini. Bado huyu mtukana maswahaba anasema ataandaa darsa maalumu kwa ajili ya kumlaani Imam Bukhari. Hawa ni watu hatari sana. Lakini pia hata maulama wetu na maimamu wetu ambao tunawafahamu hawajapona na hawa watukana maswahaba, wametukanwa, wamesemwa vibaya, wamelaaniwa. Akhiran, mwisho katika hao watukana maswahaba anaitwa Muhammad Ridhawi, Muhammad Ridha Ar-Ridawi amesema katika kitabu chake alichokiita Kadhabu ala Shia, amezungumza maneno, anasema lau anna adiyai lislami, lau ingekuwa wale ambao wanadai ni Waislamu wa sunna na wanadai kwamba wao ni watu wa sunna, wanafuata maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahabbu ahla albaiti, wangewapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lattabauhum, wangewafuata watu wa nyumba ya Mtume. Walamma akhadhu ahkama dinihim, na wala wasingechukua hukumu za dini yao, anil munharifina, kwa watu waliopinda, kwa watu wabaya, kwa watu waovu. Hao watu waovu ni akina nani? Akasema ka Abi Hanifa, kama vile Abu Hanifa, wa Shafi'i na Shafi'i, wa Maliki na Maliki, wa Ibn Hanbali na Ibn Hanbali.
Maneno hayo utayakuta katika kitabu chake Kadhabu ala Shia ukurasa 9. Hichi kitabu kiko hata kwenye mitandao, ukiingia utakutana na kitabu kama hichi. Sasa utashangaa watakaposimama watu kuwatetea watu hawa, watukana maswahaba, na watu hawa wamewalani na kuwasema vibaya maswahaba wa Mtume. Hawakuishia hapo, hata maulama wetu pia wamewasema vibaya, hata maimamu wetu pia wamewasema vibaya. Anasimama mtu anawatetea watu hawa kwamba hawa watu ni watu wazuri, hawa watu tunatakiwa tusiwatenge, hawa watu tunatakiwa tuwe pamoja nao, na hali ya kuwa wao katika imani kwamba wako pamoja na hao, na ndiyo maana wakawasema vibaya maimamu wetu. Watu wengi wanafuata madhehebu ya Shafii, lakini bado hawa watukana masahaba wanawatahadharisheni, msiwafuate hawa viongozi hawa, msiwafuate hawa maimamu. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni waovu. Kwa nini? Kwa sababu hawa wamepinda. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu wabaya, na hamtakiwi kabisa kuchukua dini kutoka kwao, kutokana na kwamba watu hawa ni watu wabaya. Sasa leo watu ambao wanajinasibisha na madhehebu ya Kishafii wanakaa na hawa watu, lakini pia wanawanusuru na kuwatetea kwamba watu hawa ni watu wazuri. Ahiba, ndugu zangu katika imani, watukana maswahaba ni watu wabaya, watukana maswahaba ni watu waovu, watukana maswahaba ni watu ambao tunatakiwa tukae nao mbali kabisa, kwa sababu hata wao hawaamini ya kwamba sisi ni Waislamu. Ndiyo maana katika shahada zao unapotaka kuingia sasa katika dini yao, sasa leo ukasema bwana, na mimi pia nataka kujiunga na hili genge, leo na mimi nataka nijiunge na dini yenu, ukawaendea, utatamkishwa shahada mpaka utakoma. Shahada nyingi hizi ambazo unazifahamu, lakini pia lazima ushuhudie ya kwamba Abu Bakari yuko motoni, Umar yuko motoni, Aisha yuko motoni, Hafsa yuko motoni, Uthmani yuko motoni. Katika shahada ya wewe kuingia huko katika hiyo dini yao ya kutukana maswahaba, ukitaka kuingia huko ni lazima utatakiwa kutamka maneno kama hayo miongoni mwao. Mpaka hapo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.